Ombaomba sita wamekamatwa na kupelekwa kituo cha polisi Malindi kisiwani Unguja kwa makosa ya kuendelea kukaa katika maeneo tofauti tofauti ya mkoa wa Mjini kwa kazi ya kuombaomba. Hatua hiyo imekuja baada ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi kukutana na ombaomba barabarani wakiwa bado wanaendelea na shughuli hiyo.
Wale wote ambao watafanya shughuli hiyo ya kuombaomba mabarabarani tutawachukulia hatua, na hatua ambazo tulipanga kuchukua ikiwemo kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Tumefanya zoezi dogo tu la kuweza kuwabaini kwa haraka haraka wale walioko barabarani na kufanya kazi ya ombaomba, na tumeweza kupata takriban watu 6 wanaofanya shughuli hiyo ya ombaomba.
Ikumbukwe kuwa hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud alikutana na kuzungumza na ombaomba zaidi ya 40 wa mkoa wa Mjini Magharibi na kuchukua jukumu la kuwarejesha makwao ili kuondosha kabisa watu wanaojihusisha na shughuli hii. Lakini bado ombaomba hao wameonekana kuwa wakaidi na kutumia kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kukaa barabarani na kuendelea kuomba.
Vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na maafisa wetu wa ustawi wa jamii, lakini pia kwa kushirikiana na maafisa wetu kwa watu wenye ulemavu pamoja na baraza la manispaa la mjini, tumeshawakamata watu hao. Tunatazama sasa sheria muafaka ya kuweza kuwashtaki kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kuwasihi wale wote ambao wanafanya shughuli hizi za ombaomba na wale wanaoleta ombaomba ndani ya nchi yetu waache kufanya shughuli hiyo. Tumefanya mahojiano ya mmoja wa wale ombaomba, alitueleza kuwa mmoja ya watu ambaye anawaleta hapa anaitwa Juma na sasa yuko Mombasa, kwa maana ya Kenya, sio Mombasa ya Unguja. Tumesema kuwa tutaendelea kufuatilia kuona wale wanaoendelea kuleta ombaomba ndani ya nchi ili nao tuwakamate kwa kosa la human trafficking, kwa sababu kusafirisha watu kinyume na sheria hilo ni kosa kisheria. Wawe watu hao ni wa ndani ya nchi au wawe watu hao wanatoka nje ya nchi kuingia nchini au wa ndani ya nchi kutoka nje ya nchi kinyume na sheria, hilo ni kosa kisheria. Na tukibaini kuwa wana hilo kosa watapelekwa mahakamani na hatua zitaendelea za kisheria.
Tumekutana na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud, amesema kuwa wameshirikiana kwa pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama, ustawi wa jamii, watu wenye ulemavu pamoja na baraza la manispaa ya Mjini, na wamekamata ombaomba sita na kuwafikisha kituo cha polisi na kuwataka wale wanaofanya shughuli hii na wanaoleta ombaomba hao kuacha mara moja kazi hii, kwani watawakamata na watawachukulia hatua kali za kisheria. Aidha, mkuu wa mkoa amesema kuwa watachunguza kama ombaomba hao waliowakamata wapo wale ambao waliwakamata mara ya kwanza na wamerejea tena kufanya kazi hiyo, adhabu watakayopewa itakuwa kubwa zaidi.
Tunayo taarifa ya wale watu 43 tuliokamata awali na tunazo picha zao. Tunakwenda kufanya mapitio ya majina, picha na kulinganisha maeneo ya waliotoka. Yule wa kwanza tuliyemkamata alisema anatoka Kigoma, amefika hapa Zanzibar na anasema ana zaidi ya mwaka mmoja. Kama ana zaidi ya mwaka mmoja, operation ya kwanza ilishapita na tulikamata watu 43. Maana yake analijua hili jambo, lakini anajaribu serikali kama labda anaweza akaendelea. Kwa hiyo hao tuliowakamata, taratibu zitaendelea za kisheria kama nilivyoelezea, na tutaweza kumbaini mmoja mmoja. Je, kama wamejirudia ndio wale wale, maana yake sasa adhabu itakayochukuliwa sasa itakuwa kubwa zaidi. Kwa wakati ule tulikuwa tumetumia busara na hekima, na busara ilituongoza tuwarejeshe kila mmoja mahali alipotoka, ili kusudi asije akawa na malalamiko kuwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au serikali ya mkoa wa Mjini Magharibi ama ofisi ya makamu wa pili wa rais, kwa sababu ndio yenye ofisi hizi za watu wenye ulemavu, tumewatriti vibaya. Hapana, tumewarejesha kwa gharama zetu, lakini sasa tukiwakamata hatutawarejesha, tutawapeleka kwenye vyombo vya sheria kwa mujibu wa taratibu ziliopo.
Ombaomba hao waliokamatwa kwa siku ya leo wote wanaonekana kutoka Tanzania bara na pengine wanaletwa na mtu kwa ajili ya kazi hiyo. Mtazamaji wa KTV TZ Online, unadhani nini kifanyike ili kuwafanya ombaomba hawa wasiendelee na tabia ya kukaa barabarani na kuomba? Tutumie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.